Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Queen Darleen bwana kaweza kukiandika baada ya mume wake kusema kwamba wanaomchukia wengi, wanaomuonea wivu Queen Darleen ni wale ambao unakuta hawaja, yani ni wale ambao wasioolewa na hawana dalili zozote za kuolewa.
Dalili za kuolewa.
Unajua kuna tofauti kati ya wasioolewa na hawajaolewa.
Maanake mtu wasiolewa ni mtu ambaye yote hana nafasi wala hana bahati ya kuolewa, ila wasioolewa yani hataolewa, eh?
Huyo ni wasio,
Lakini na hana dalili, alafu anaongeza hana dalili zote za kuja kuolewa. Hayo ni maneno yake.
haya maneno yake jamani.
Lakini kuna watu wanachamba na wako kwenye familia zao, ana mume wake kabisa, lakini ni mpenzi wa mitandao ya kijamii, yupo kwake, labda ana mume wake au anashinda dukani, anakuwa anaingia Instagram, anapita kwa Isiaka.
Anachamba kinoma.
Unajua Instagram tunasema kama vile ni kama mji fulani hivi, yani kimji fulani ambacho ukienda kule unakutana na mastaa wengi, kwa sababu unaweza kaenda kule
Unakutana na watu wenye tabia tofauti tofauti.
tofauti tofauti, unaweza kaingia mle kwamba ngoja niingie mjini kwanza Instagram kidogo nikachekicheki Diamond kasemaje. Ushangaa unaweza nikapiga simu na Diamond. Ukituma hata ukipost kitu, ukicomment hata kitu kizuri Diamond akakujibu. Ni sababu umepiga naye story.
Yeah.
Umeona? Ukipiga ukienda kwa post ukacomment hata kwa Harmonize akakujibu, umepiga naye story.
Yeah.
Kwa hiyo ukishatoka Insta umetoka kwenye mitandao ya kijamii, sasa umetoka umeingia uraiani.
Kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Sasa naona huyu hapa amekuja yeye kuandika kwamba nilichogundua Instagram wanamuonea sana wivu mama B, wale wasioolewa na hawana dalili za kuolewa. Anasema kwamba sasa wale wote wenye wivu na mke wangu Queen Darleen, basi wekeni emoji za kukasirika, mara nataka kutoa zawadi kwa mtu mwenye comment nyingi, na wasio na wivu na mke wangu basi weka emoji za love. Naona hapa Queen Darleen yeye ndo amekuwa wa kwanza kabisa kuja kucomment, na comment yake kwa kweli yeye mwenyewe kwanza kajicheka, yani kaanza kwanza kwa kucheka kwanza.
Okay.
Kaanza kwa kucheka kwanza sana, kwa kuweka vimoji fulani vya kucheka, alafu na kusema kwamba litawachoma. Litawacho, alafu akaweka vimoji fulani vya kukasirika pia ambavyo kaambiwa na mume wake, kwa anajichukia mwenyewe au anachukia wanaomsema vibaya.
Tawachoma. Ambavyo kaambiwa na mume wake. Mume wake akasema wanaomchukie. Ona yeye ni asili na wale watu ambao wanaingilia maisha yake.
So akasema kwamba I love you so much Baba B wangu, mimi peke yangu. Unajua hapa ndo watu waga wanakataaga kujimilikisha.
Kujimilikisha. Unakuwa na hatimiliki ya mtu kwamba wewe ni wangu. Wewe ni mke wangu, wewe ni mume wangu peke yangu.
Wangu peke yangu, wakati wako wawili
Wakati mpo wawili. Kusema tunakupenda, nakupenda sana Isiaka Mtoro wetu.
wetu,
Kwa wewe na Sabla naye akiwemo unamweka basi kwenye jumuiya ya Cecilia.
kwamba ile nakupenda ni ya kwako mwenyewe, lakini Isiaka Mtoro wetu.
Okay. Wetu. Nakupenda wetu. Sasa wa kwangu pekee, yani unajua wa kwangu pekee manake watu ndio mahaters wanakuja kwa manake ameshamteka yani mpaka anasema wa kwangu peke yangu, wakati na Sabla yupo. Kwa Sabla ndo kashawekwa pembeni sasa hivi. Kwa hiyo ya wa kwangu peke yangu dada yetu ndabidi aibadili.
Huyu hapa anasema kwamba we ushabaki mwenyewe. Kwa hiyo
Wanamuuliza swali. Kwa manake kama ni wa kwako peke yako, ameshajihakikishia kwamba yule mwanamke mwingine hayupo.
huyu mwingine anasema kwamba wa kwako peke yako hiyo kwa hiyo.
Wakati ukimvuruga nenda kwa mke mkubwa.
Sasa kwamba wanaoteseka ni wajumbe.
Okay.
Sasa kwamba Queen Darleen wala wasikutie tumbo joto. Anasema kwamba ndio misasa, ndo misasa yenyewe hiyo. Anasema kwamba wacha ikung'arishe
Wasikutie nini?
tumbo joto, hiyo ni misasa, wacha ikung'arishe.
Na ndio misasa ache Okay.
Kwa sasa kwamba usicheze na Mungu, Mungu ni mkali sana.
Tufanyeje jamani? Watu ndio wanatishia hawa kwamba usicheze na Mungu.
Acha
Mungu kama kakosea nini kwa kwenda hivi?
sijui. Sasa kwamba Queen Darleen na litawachoma sana mpenzi.
Watu na mambo.
Yaani akasema mnyonyeshe mwanao ashibe, na hivi mume anakuhudumia raha sana, huna stresi ya kukosa maziwa. Anasema kwamba hakikisha malaika huyo anatoka shavu, no respect no love, akaweka 100%.
Hakuna heshima, hakuna upendo bila heshima.
Unaweza kwamba sio kwako tu peke yako, anasema kwamba sio wa kwako tu peke yako, wewe ni mzamiaji tu. Wewe ukimwita wa kwako na Sabra mwiteje.
Wakati wewe umemkuta Sabla, Kwa maana yake kama Sabla umemkuta, usijimilikishe kwamba wa kwangu peke yangu, sema wa kwetu, kwa sababu Sabla naye akisema afungue mashtaka, huyu ni wa kwangu. Leta vyeti vya ndoa kimetangulia cha Sabla, kwa nini unajimilikisha? Ni hatari sana ya mambo ya ndoa.
Sasa kwamba peke yako wacha we.
Leo hii umekuwa peke yako dada.
Sasa kwamba kuache dada, yani mimi ninavyokupenda wewe na kuombea dua tu, kwa kuwa hauna kosa ulilofanya. Mungu amekupitisha, Mungu amepitisha ndoa ya wake wanne. Na anasema kwamba mi naona hakuna shida. Na kwamba Mungu kapitisha ndoa ya watu wanne.
Ya watu wanne.
So ya wake wanne sio watu.
Kwa hiyo kwake hamna shida, wake wanne. Kwa maana yake hakuna shida. Kwa hiyo hapo mdada maana yake yeye hata mume wake akimuongezea mwanamke mwingine hamna shida. Kwa hao ni baadhi ya madada ambao wameshika dini vizuri na wanatekeleza kwamba isema mwanaume atakuwa awe na wake wanne. Kwa kama ikiweza akawamiliki wote wanne, fresh, hamna tatizo.
Kunasa kwamba Queen Darleen, sema wa kwenu wawili bwana. Mbona kama mchoyo sana we mama?
Unajimilikisha peke yako.
Kosa kwamba Queen Darleen, nyonyesha mtoto kwa raha zako mai wangu. Huyo mke mkubwa hata kama angekuwa kizazi, kwamba hata kama angekuwa kizazi anacho na akamzalia watoto kama wote. Mwanaume akiamua kuoa anaoa tu, kwani na dini yetu inaruhusu. Waache waumie wanaoumia.
Kama angeamua kuoa angeoa kwa sababu dini inamruhusu.
Kwa kwamba Queen Darleen waue, nimecheka jamani. Unajua kucheka hakika mke wangu. Anasema kwamba unajua kucheka sana. Hakika mke wangu twampenda.
Mkwe.
Hakika mkwe wangu twampenda. Anasema kamatia mwanetu hapo.
Kamatia mwanetu hapo.
Mwingine hapa anasema kwamba akudanganya, kwamba anakudanganya tu ujue. Isihaka usimwamini, wewe ni baharia tu kama alivyo mumeo, kwa hiyo mnabahaliana.
Kwamba usiamini maneno ya Isiaka. Isiaka ni baharia kama alivyo ya watu na mambo. Kwa siamini maneno yake anayoyaongea.
Sasa kwamba mimi nakupenda tangu tuko enzi za utoto, tuko enzi za vibinti pale Kariakoo, kila la heri shosti.
Mashoga zake hao. Kitambo sana.
Kila la heri. Kwa sasa kwamba Queen Darleen ukisikia ulimbukeni ndo huu, ukisikia ulimbukeni ndo huu hapa sasa ya mzee Yusufu, bi mkubwa Leila na bi mdogo Chuki, bi mdogo Chiku. Anasema kwamba hayajawafundisha. Nyie mnatembea na, anasema kwamba nyie mnatembea na Mungu wenu mfukoni kwani. Anasema kwamba chunga sana Queen Darleen usije ukawa Chiku mtoto akaishia kulelewa na Mami Sabra. Tupo hapa.
Mambo mazito sana. Mke wanakumbusha mke wa Mzee Yusufu.
Isije kawa mzee Yusufu, bi mkubwa Leila na bi mdogo Chiku.
Nabii
Hajawafundisha. Nyie mnatembea na Mungu mfukoni kwani? Chunga sana usije ukawa Chiku mtoto akaishiwa kulelewa na Bi Sandra. Nani Mami Sabra.
Sabla.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje? Shikilia sana mama, shikilia sana mama wako huyo, wengine watapata tabu sana. Chezea ndoa wewe.
Ng'ang'ania usitoke.
Ng'ang'ania. Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.